Yako maeneo ambayo kimsingi tuliomba. Moja ni eneo la utanuzi wa mtandao wa maji ya Mbwinji. Kwa mwaka jana alitutengea bilioni 1 na katika fedha ile tulipata zaidi ya milioni 870, na hii imetuwezesha kutanua maji katika wilaya yangu mimi. Viko vijiji takriban 8 ambavyo toka uhuru wa nchi hii upatikane hawakuwahi kupata maji safi na salama, lakini sasa hivi tunavyozungumza wananchi wa kata ya Naipanga, Rahaleo, Chiwindi, Mkotokuyana, Stesheni, Mtepeche pamoja na maeneo yote yanayozunguka mradi huu sasa hivi wanapata maji safi na maji salama. Kwa hiyo katika hili, Mheshimiwa Waziri, naomba upokee pongezi na salamu kutoka kwa wale wananchi ambao uliwatembelea mwaka jana na ukaenda kupanda kwenye yale matenki ya pale Chiumbati. Mheshimiwa Mwenyekiti, eneo lingine ambalo nilitaka pia nione na nipongeze ni eneo la upatikanaji wa fedha ambayo sasa hivi nafikiri wametutengea. Nimesoma katika kitabu hiki cha bajeti, nimeona kuna shilingi bilioni 2 zimetengwa kwa ajili ya kuendeleza mradi huu kwa ajili ya kuweka chujio ambalo litakwenda kusaidia kupata maji mazuri zaidi. Kwa hiyo sio fedha ndogo, hii ni fedha kubwa, na kwa uchapakazi ambao mzee Kamwelwe ameendelea nao, na hakika fedha hii tutaipata kwa wakati ili wananchi wa Masasi na Nachingwea pamoja na Ruangwa ambao wananufaika na mradi wa Mbwinji waweze kupata maji ambayo kimsingi ni mahitaji makubwa sana ambayo tumekuwa tunayahitaji. Mheshimiwa Mwenyekiti, eneo lingine ambalo pia nilitaka nilizungumzie, nimeangalia hotuba ya Mheshimiwa Waziri, nimeangalia kwenye kitabu ukurasa namba 120, nimeona fedha ambayo wilaya Nachingwea tumetengewa shilingi bilioni 1 karibu na milioni 200 kwa ajili ya maji vijijini. Tunavyo vijiji vya Mtua ambavyo kwa muda mrefu vimekuwa vinakosa maji, lakini pia tunacho kijiji cha Ndomoni, tunacho kijiji cha Marambo, tunacho kijiji cha Ndomoni pamoja na maeneo mengine. Yote haya wataenda kupata maji. Ila wito wangu Mheshimiwa Waziri, mzee wangu Mzee Kamwelwe, naomba nikuombe, mpaka sasa hivi wakandarasi ambao wamepewa kufanya kazi katika maeneo haya tayari tenda zilishatangazwa. Tunaomba msukumo wako ili kazi ya kupeleka maji, kwa sababu fedha tayari mshatutengea, naomba kwa heshima na taadhima ifanyike ili wananchi hawa waweze sasa kwenda kupata maji ambayo fedha yake kimsingi tayari hata mkurugenzi wangu mlishamuita na mmeshampa maelekezo juu ya kwenda kusimamia zoezi la kuanza kazi katika haya maeneo. Mradi huu au miradi hii ni muhimu sana na itaenda kuwasaidia wananchi wa maeneo haya kupata maji safi na maji salama. Lakini sambamba na hilo, ni kuombe Mheshimiwa Waziri, pale Nachingwea kuna eneo moja linaitwa Mnero Miembeni. Kuna mradi mkubwa ambao mwaka jana ulikuwa unatengenezwa na mkandarasi mmoja ambaye kimsingi kazi yake mpaka sasa hivi bado haijakaa sawa. Yako maeneo ambayo amefunga sola ambazo haziwezi kusukuma maji, na ule mradi ni mkubwa zaidi, umetumia zaidi ya milioni 150, lakini mpaka sasa hivi ninavyozungumza, Mheshimiwa Waziri, na ofisini kwako nilikuja, bado maji katika maeneo yale ya Mnero Miembeni ambayo yanahudumia vijiji karibu 6, mpaka sasa hivi ninavyozungumza bado maji hayajaanza kutoka, na yule mkandarasi ni kama tayari alishamaliza kazi. Sasa tunaomba msukumo wako, tunaomba wataalamu waje wachunguze ni sababu gani ambazo zimepelekea kufunga sola ambazo zinashindwa kufanya kazi tofauti na malengo ambayo yamekusudiwa. Nia ya serikali ni njema, nia ya wizara yako ni njema, ndio maana ulitoa fedha na mradi ule ulikuwa umeenda pia na maeneo ya Nditi kule ambako kimsingi Nditi maji yanapatikana, lakini katika eneo la Mnero Miembeni bado kumekuwa na changamoto ambayo nilikuwa naomba sana Mheshimiwa Waziri, wakati unahitimisha hotuba yako, basi utuahidi namna bora ambayo unaweza ukatusaidia ili maeneo yale wananchi waweze kupata maji ambayo wewe mwenyewe umeyasimamia, na mimi nashukuru sana umenipa ushirikiano katika kuhakikisha mambo yanakwenda vizuri. Mheshimiwa Mwenyekiti, eneo lingine ambalo nilitaka pia niombe ni eneo la visima. Nilikuomba Mzee Kamwelwe visima na uliniahidi kwamba utatusaidia tupate visima kwa baadhi ya vijiji ambavyo kwa muda mrefu tumekosa maji na uwezekano wa kupeleka maji haya ya Mbwinji ni utatuchukua muda mrefu. Tunacho kijiji cha Namanga, hali ni mbaya. Wananchi wanatembea zaidi ya umbali wa kilomita karibu 40 kwenda kufuata maji. Hali ile kwa wale mama zetu kidogo imekuwa ni ya kukatisha tamaa. Nia yako ni njema na ulishaniahidi toka mwaka jana kwamba utatusaidia. Nikuombe sana na naleta hili ombi tena kwamba vile vijiji ambavyo uliniahidi kunipa visima angalau 4, basi tutumie nafasi hii ili wale wananchi tuweze kuwasaidia na tuwatue mama zetu ndoo kichwani ili waweze kufanya shughuli za kiuchumi. Mheshimiwa, eneo la mwisho ambalo nilitaka nichangie ni eneo la mradi wa umwagiliaji. Ndani ya wilaya ya Nachingwea tunayo miradi mikubwa ya umwagiliaji miwili. Eneo mojawapo ni eneo la Matekwe. Mradi huu ni wa muda mrefu.
Kwa kipindi cha nyuma tulishawahi kupata milioni 500, lakini mradi ulikoishia mpaka sasa hivi ni kama ni fedha imepotea. Lakini pia mzee Kamwelwe, unakumbuka tulikupeleka eneo moja la Mitumbati pale, ukatuahidi utatupa shilingi milioni 300 kwa ajili ya kuukarabati na kuurejesha ule mradi katika hali yake ya kawaida. Lakini mpaka sasa tunavyozungumza, nimeangalia katika makabrasha yako sijaona kama umetukumbuka. Wale wananchi wamesimamisha shughuli zao za kilimo, lakini pia tulikuwa tunatamani tuwarejeshe kwa sababu ndio kipato chao kwa sehemu kubwa wanakipata kupitia maeneo yale. Mimi nikuombe sana mzee wangu na watu wa wizara muweze kuona namna ambavyo zile fedha ambazo tumeziomba zitakavyoweza kwenda kupatikana, tuweze kurudisha ile miradi ya umwagiliaji ikae katika utaratibu ambao wananchi wetu wanaweza wakafanya shughuli zao za kiuchumi. Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya kusema hayo, mimi naomba niunge mkono hoja.
Katika kuhakikisha unahabarika na kuburudika muda wote, Global Publishers, the House of Favorite Newspaper, imekuletea application inayoitika kwa jina la Global Publishers. Ndani yake utakutana na shehena ya habari za papo hapo, kutazama Global TV, kuenjoy burudani ya muziki, kusoma magazeti yanayozalishwa na Global Publishers, vitabu vya kusisimua vya mwandishi na mtunzi Eric Shigongo na michezo. Vyote hivi viko kwa ajili yako kwenye application moja tu. Ni Global Publishers. Ingia sasa Google Play na App Store na udownload bure application hii ya Global Publishers, ufurahie na kuwa wa kwanza kuhabarika. Global Publishers, the house of favorite newspaper.